Tunaposema habari ya maendeleo, lazima kila mwananchi ayafurahie, kwa sababu hakuna mtu asiyehitaji maendeleo. Tunapozungumza ujenzi wa zahanati hii, kila mtu atakuja hapa. Kama sio wewe, atakuja mtoto, atakuja ndugu yako. Kwa hiyo kila mtu ni mdau wa jengo hili. Jengo hili ni letu. Kwa kweli mimi nimefarijika kuona mnajitolea na mnajenga. Hongereni sana, na Mungu atawafanya kuwa vichwa, hata wafanya kuwa mikia. Maana kuna watu hawataki baraka. Mimi naweza kuwabariki hapa. Na mtumishi wa Mungu yuko hapa. CCM oye! Hapo vipi? Raha si raha. Kwa kweli na mimi leo nilikuwa napita. Na leo mmenipa heshima, heshima kubwa. Jina langu linaandikwa kwenye zahanati hii. Ninaomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake alionijalia, na mimi nitachangia mifuko 40 ya simenti hapa. CCM oye! Hapo vipi? Na mimi nitakuwa sehemu yenu. Ninawashukuruni sana.
Asante.
Na naomba mtumishi wa Mungu niombee niweze kutimiza ahadi hii. Maana ukiahidi lazima utekeleze. Lazima uwe mwaminifu.
Ndio.
Kama ambavyo serikali ya CCM inafanya chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Anawapenda Watanzania. Hata sisi tunaambiwa tusikae ofisini, twende tushughulike na shida za watu. Ndio maana tuko Ruvuma leo. Tunahamasishana kujenga nchi yetu kama ambavyo wazee wa taifa hili walijenga katika mazingira magumu. Hawakuwa na barabara, hawakuwa na shule, lakini walijitolea kwa moyo wakajenga nchi hii hadi tulipofikia siku ya leo. Jana wakati nakwenda Mbinga nimesema nilikuwa na staajabu ile milima ile ya Mbinga watu walikuwa wanatembeaje bila lami pale, ilikuwaje? Bila shaka ilikuwa hali mbaya sana, na inawezekana kuna watu walipoteza maisha pale. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kuwa nchi yetu inapata maendeleo ya haraka. Tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amewapa viongozi wema, viongozi wanaojali maisha ya watu, wanaoshughulika na shida za watu. Niwatie moyo viongozi wenzangu, tuhakikishe kwamba zahanati hii inakamilika. Na nakuomba mwenyekiti wetu wa halmashauri, simamia zahanati hii ikamilike mapema, maana watu hawa wanateseka. Kila mmoja ashiriki, mwenye kubeba jiwe apeleke, mwenye kubeba mti apeleke. Tukifanya hivyo tutafanya kazi kwa haraka zaidi, maana watu wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.